Haya.
Jogi ok bi.
Haya, asanteni sana. Langu jina mjukuu wa bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge.
Ken, Ken. Jogi ng'eny.
Na ninasikia marafiki zangu ambao tulikuwa nao one term wameanza koroga kwa serikali. My friend, wenye wako kwa serikali ndio hawana pesa kwa hii bunge. Nataka kuambia vijana wenye wako kwa serikali kwa hii bunge ndio hawana pesa.
Ati umesema? Ati hawana?
Hawana pesa.
Onyesha M-Pesa yako.
Hata jana rais alikuwa hapa na gavana, ndio walikuwa wamelia zaidi, hata ya kununua sukuma hawakuwa nayo.
Onyesha yako.
Jana rais alikuwa hapa. Mimi nikienda mahali naendanga nakuja na pesa upinzani wanakula.
Wacha ongee bana, wacha ongee wewe.
Ndugu yangu, nataka kusema hivi.
Sema ulipea nani? Ulipea nani hiyo ya upinzani?
Uchaguzi kwanza, rais wa bunge ya Jacaranda.
Wa nani?
Ndio hiyo
Nani?
Mimi nataka kusema hivi.
M-Pesa yako, onyesha yako.
Wacha uongo bwana.
Nataka kusema hivi ya
Sema.
Anatudharau bwana.
kwamba mambo ya uchaguzi ya mwaka 2027 tusidanganyane vijana. Kama bado tuko na akili taira, akili ambayo hajui ya kwamba tunataka nini, my friend, bado tutapoteza. Tutapoteza zaidi. Ndugu zangu, uchaguzi haimaanishi ya kwamba mimi mjukuu nikiwa kwa serikali wafuasi wangu wako sawa. Hiyo sio uchaguzi. Na hii nataka kuzungumza kwa jamii yangu Luo Nyanza. Tafadhali, kama serikali hii ni nzuri kwetu kama jamii, tujiulize, tumepewa sisi kama vijana nini ndani ya serikali ya William Ruto? Kama vijana, sio kama mbunge, sio kama gavana, sio kama bwana ya gavana, sio kama bibi ya gavana. Sisi vijana kutoka Luo Nyanza, ni nini tumepewa katika serikali ya William Ruto? Ama wale wabunge zetu kama wako Mosa, tafadhali nikuheshimu.
Mingi. Ang'uono mos.
Tafadhali, mimi najua wewe ni mtu ya Ruto. Tafadhali.
Mos ka chwe. Donga sa kwa ing'uono.
Tafadhali Mosa. Mimi nataka kuuliza, vijana wangapi wameajiriwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto? Hapa KRA, mahakama iliamuru ya kwamba KRA inafaa kuvunjiliwa mbali ili kabila zote iteuliwe katika kwenye idara ya KRA. Hao bado wameshikilia Mkikuyu na Mkalenjin. Wajaluo wangapi, Waluhya wangapi wamepewa kazi KRA? Mahali mahakama iliaramusha akasema kwamba wafanyakazi wa KRA hawafai kwa sababu wameshikilia kabila mbili. Then unakuja hapa Mjaluo mwenzangu, Mluhya mwenzangu, unasema 10 wakati Mkalenjin anatajirika. Wakati Mkikuyu anatajirika, wewe bado unasumbuka hapa ukatupigia hadithi ya 10 bila break. My friend, sipingi kukua kwa serikali, lakini nani ana benefit? Boss wako tajiri trillionaire. Wewe maskini kachara. Wewe ndio tusa huyu boss wako ndiye akuwe tajiri. Kwa sababu ukikuwa tajiri hautafanya maandamano ndio alipwe na serikali. Wake up young man. Tutakuwa jinga hadi siku kama vijana kutoka Western Luo Nyanza. Tunaimba serikali 10, unaimba na hata nyumba ya mabati umeshindwa kulipa. Unaimba serikali 10 bila break. Mamako kule mashinani anakufa, dawa kule kwa hospitali. NHIF imeondolewa ikaletwa SHA ya Mheshimiwa Rais. My friend, then unakuja hapa. Sasa wenye wanafaidika ni jamii Oria. I will not fear to say. Ukienda mambo ya environment, Aden Duale alikuwa akajiri wa jamii zake. Sasa yako kwa health, masuala ya matibabu, jamii kutoka Somalia wameajiriwa. Nyinyi ng'ombe mmeajiriwa na nani? Then unaniambia 10 bila break. Aden Duale ako sawa. Ndio maana hata akikuwa kwa serikali hakuna Msomalia atateta. Kwa sababu akiingia anaingia na jamii yake. Sisi ng'ombe, mtu akiingia unasema uko sawa wewe ng'ombe mwenzangu. Then unasema tuko sawa 10 bila break. For what benefit? Lake Victoria leo hii KJS ambayo inafanywa kule kwetu ni jamii ya Somalia. Sisi tuko wapi? Na tuko na treasurer, tuko na energy. Inatufaidi na nini kama jamii? Then unakuja hapa umesahau mahali umetoka. Wewe unaabudu mtu ambaye analisha bibi yake na girlfriend zake. Mama yako ako na tabu kule nyumbani. Unaniambia 10 bila break. Kwani Ruto ndiye amekuwa mwanaume ambaye ako na akili kushinda Uhuru Kenyatta Muigai? Yeye ndiye amekuwa clever kushinda mheshimiwa mwenda zake Kibaki. Yeye ndiye amekuwa na ujanja mingi kushinda marehemu Daniel Toroitich arap Moi yenye hako interfere na NHIF. So yeye ndiye clever ambaye anaona NHIF hafai, anafaa kuleta kampuni yake ya SHA. Then unakuja hapa unatuambia ni 10 bila break. My friend young man, wake up. Usipoamuka utakuwa mtumwa Mjaluo mwenzangu, Mluo utakuwa mtumwa hii Kenya. Miaka nenda utarudi. Angalia Mombasa Port imechukuliwa na jamii kutoka nje. Mswahili ako juu ya mawe anachoka mgoka kwa sababu mali yao ya kama Mombasa Port.
Imepewa jamii fulani, my friend. Until when Mjaluo, Mswahili, until when Mluhya? Uko hapa unasifu William Ruto. Unasifu mamako anakufa. Unasifu mwanao hawezi soma. Sai funding new model funding university. Ruto ameinterfere kwa sababu hataki wewe maskini usome. Sasa Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga, Ruto ndiye mwerevu, anataka new funding model. Usiutumie akili, my friend. Akili sikuwa element kwako Mjaluo mwenzangu. Mluhya akili sikuwa element mwenzako. Mswahili akili sikuwa element. Juzi tu nikimalizia, Mheshimiwa Spika. Moi University ilikuwa inafungwa. Hata ilikuwa inauza mali yake hadi umbwa. Aliyechangia Moi kusambaratisha ni Mheshimiwa Rais William Ruto. I will not fear to say. Wakati Mluhya alikuwa anafaa kukuwa vice chancellor ya Moi, wakakataa, wakasema wanataka Mkalenjin mwenzao. Imeanguka ama haijaanguka? Alianguka si msimu, aliangusha si Mluhya, si ni jamii yao. Kwa sababu siasa ya kumbafu, then wewe pia unafuata siasa ya ujinga kama hiyo. Enda Rift Valley watu wanaumia. Wenye kupanda mahindi bado wanaumia. Kama wanasiasa kutoka Rift Valley wanaweza kuagiza mahindi kutoka nje, mali kuleta Kenya, then wanatuambia nini wewe utafaidika? Kama Mkalenjin ndiye mahindi yake imekwama, wanasiasa kutoka Rift Valley wanaleta mahindi kutuuzia sisi. Wake up, young man. Usipoamuka utakuwa mtumwa chini ya uongozi wa William Ruto.